Tukio hili limetokea hivi karibuni mtaa Buhegule mjini Geita, ambapo Simon alikuwa amelala na familia yake na ghafla wakaona nyumba yao inawaka moto na kuomba msaada.
Shtukia moto unawaka kwenye nyumba ya nyasi. Mara mkango akaniamsha kwamba oh, tumeungulia. Kuamka kuangalia huko sebuleni kukuta moto unawaka.
Tulikuwa tumelala usiku, ikafikia saa 8 tukakuta moto unawaka, ndio tukaanza kupiga mwani. Mume wangu akakimbia na mtoto kwenda kufungua, akakuta wameshatufungia nje.
Majirani wa familia hii wanadai Simon anatuhumiwa kutembea na mke wa mtu.
Mwenye nyumba hii alikuwa anashiriki mke wa jirani, anatuhumiwa kufanyaje, kumtongozea mke yule jirani wa hapo aliyehusika hii kuchoma hii nyumba. Baada ya kugundua lile tukio, basi ndoa akaja kuchoma hii nyumba.
Tukio hili limelaaniwa kuwa ni la kikatili.
Yeyote yule aliyeshiriki kwa tukio hili la kutaka kuangamiza uhai wa wenzetu, tutahakikisha sheria inachukua mkondo wake. Hatutakubali aina yoyote ya unyama dhidi ya wenzetu.
Jamii imetakiwa kutojichukulia sheria mkononi.
Nenda kwenye vyombo vya sheria. Tumepoteza mtoto wetu, waliko hospitali, tumeenda kuwaona hospitalini wameungua vibaya, hawawezi tena sasa hivi kujihudumia, hawana pesa. Tumeleta umaskini wa hali ya juu kwenye familia hii. Kwa mimi kwa niaba ya pamoja na mheshimiwa diwani tulitoa dawa kwa sababu hawakuwa na dawa, lakini naomba niahidi hapa kwamba Mungu awape tu afya nzuri, wapone watoke. Mimi nitawapa bandari moja ya bati ili wajenge nyumba ya bati.
Watuhumiwa wa tukio hilo wamekamatwa na upelelezi unaendelea. Lakini katika tukio lingine, watu wawili wameuawa kwenye nyakati tofauti Januari 1 mwaka huu, mtaa wa Elimu, kata ya Nyankumbu, ambapo marehemu John Ibrahim mwenye miaka 34 aliuawa na watu wasiofahamika na mwili wake kutumbukizwa chooni, na mmoja amekamatwa kwa tukio hilo la John.
Tukio la pili ambalo nalo lilitokea katika kipindi hiki cha mwaka mpya, marehemu alituhumiwa kumbaka mtoto wa shule. Ni binti moja mwenye umri wa miaka 13, ni mwanafunzi wa shule ya msingi ya Nyakagwe. Baada ya kutokea ile tukio, marehemu alitoweka. Wananchi walipopata taarifa walianza kufuatilia mpaka kufikia tarehe 1 akawa wameshamkamata, na ndipo walipoanza kumshambulia kwa mafimbo mwili mzima, hali ambayo tunadhani kwamba ndio iliyopelekea kifo chake.